Haleluya, na wasalimu kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Unaweza ukajiuliza, mimi ni nani hata nimeweza kuwa hai mpaka siku hii ya leo? Kwa hiyo ukitambua hivi, jua kwamba kuna upendo wa Mungu ambao upo katikati yetu. Kwa hiyo Mungu ametupatia nafasi nyingine tuitumie vizuri. Wapo waliotamani wafike mpaka siku ya leo lakini wameshindwa. Karibuni watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii, tunakupenda na tunakukaribisha, tunatambua uwepo wako. Kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Karibuni tujifunze ushuhuda wa mama mmoja ambaye anatamani kumshuhudia Mungu na kumshukuru sana Mungu kwa mambo mengi sana ambayo Mungu amemtendea. Huyu mama alikuwa ameolewa. Baada ya kuolewa alikuwa hajui kwamba kama mume wake ni mume ambaye anajihusisha na Freemason. Huyo mama alikuwa hajui kwa sababu alikuwa anaishi naye vizuri mume wake na alimuona kabisa yupo smart, mwanaume mzuri, mwanaume anampa kila kitu, hela na mambo mengine, mahitaji, kila kitu. Mama alikuwa anapata haki zake zote za msingi. Lakini cha kushangaza kwenye hiyo nyumba, huyo mume alimwambia mke wake kwamba kuna chumba kimoja ambacho ninakuomba mke wangu usiingie, usipange kuingia hata siku moja. Kwa hiyo huyo mke akaamua kutii. Mwanaume anasema kwamba hiki chumba ni special kwa ajili ya hela na mambo mengine ambayo yanamdirect katika kazi yake. Kwa hiyo mke wake akawa anaendelea kutii kwa kuwa mume amesema. Kwa hiyo kulikuwa na chumba maalum ambacho mwanamke alikuwa haruhusiwi kuingia humo ndani. Lakini pia kadiri ambavyo walivyokuwa wanaendelea kuishi, mwanamke mpaka akazaa naye watoto wawili, na mwisho wa siku sasa mwanamke akawa anashangaa mume wake ana nguo moja ambayo ni nyeupe, yani ni nyeupe, ni kama gauni hivi, yani ni shati lakini lipo mtindo wa gauni, ni kubwa sana. Kwa hiyo mke akawa anashangaa ana gauni hiyo nguo moja ambayo anakuwa anavaa siku ya Alhamisi. Na siku ya Alhamisi ikifika, kila siku ya Alhamisi ikifika tu, huyo mume wake anachukua hilo vazi anakuwa anavaa, alafu sasa na siku hiyo haendi kazini, lakini pia siku hiyo hajihusishi na kazi yoyote ile. Akishamaliza kuvaa anaingia kwenye hicho chumba ambacho alimwambia mke wake usiingie kwenye hicho chumba kwa sababu humo mimi naweka hela zangu na mambo mengine ya kikazi. Huyo mume akawa anaendelea kila siku ya Alhamisi anaingia mule ndani. Sasa mke wake akashituka akasema, sasa huyu kwa nini kila inapofika Alhamisi anaingia kwenye hicho chumba ambacho alinikataza nisiingie? Kwa wanawake wadadisi, hongereni sana wanawake kwa udadisi ambao mnakuwa nao. Hongereni sana. Kwa hiyo huyo mwanamke akataka kujua kuna nini humo? Kwa nini? Na lakini pia anakuwa anaingia humo mpaka usiku bado yupo humo. Kwa hiyo mwanamke akasema, kuna nini? Akasema ngoja nijaribu siku yake nimchunguze. Kuna siku kabisa unakuta anaamka usiku. Siku hiyo ya Alhamisi anaamka usiku. Ikifika kwenye saa 9 anaamka usiku. Akishaamka usiku anaamka anamtoroka mke wake kitandani, kwa maana kwamba anaona kabisa baada ya kuona mke wake amelala usingizi hawezi kuamka. Na ndio maana sasa hapo sasa mwanaume anaamua sasa kuchukua hatua ya kwenda kwenye hicho chumba. Au mke wake anasema kwamba najikuta tu usingizi umenijia pap mara moja, usingizi mzito. Kwa hata kama nilikuwa sijalala najikuta tu usingizi umenijia mzito sana. Na baada hapo sasa mume wangu anatoka kitandani anaenda kwenye hicho chumba. Kuna siku sasa mke akasema kwamba mimi leo silali mpaka kieleweke.
Kwa hiyo huyo mume wake akawa anaendelea kumchunguza. Ikifika saa 9, saa 6, kuanzia saa 6 na kuendelea mwisho saa 9. Kwa hiyo mume wake alikuwa anatumia hayo masaa saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 9. Masaa hayo alikuwa anayatumia kwenda kwenye hicho chumba kila siku ambayo inakuwa inaitwa Alhamisi ya wiki. Alikuwa anaenda kuingia kwenye hicho chumba. Kwa hiyo sasa mke kuna siku akasema, mimi leo silali. Nasubiri tu, najifanya kama nimelala nione kinachoendelea. Kwa hiyo mke akajifanya kama amelala. Baada ya hapo sasa akamuona mume wake huyo anaondoka haraka haraka, kimya kimya, ananyata, anaenda kwenye hicho chumba. Yupo na lile vazi. Na lile vazi alikuwa hamruhusu mke wake kufua. Mke wake alikuwa halifui. Ni yeye tu mwanaume alikuwa analifua hilo vazi, analinyosha, analiweka, ni yeye ndiye alikuwa anatunza. Na alikuwa akivaa, baada ya mara mbili amevaa ndipo anafua. Hivyo hivyo akawa anafua kwa namna hiyo. Kwa hiyo mke wake kwa siku hiyo sasa akasema, kwa kuwa mume wangu ana tabia hiyo, ngoja leo ninyate nione anafanya kitu gani humo ndani. Kwa hiyo baada ya mume wake kuingia ndani, huyo mwanamke akaamua kunyata kwa sababu alikuwa hajafunga mlango. Si unajua ikiwa usiku alafu uanze kufunga funga mlango inakuwa kama kelele. Kwa hiyo mwanaume alikuwa hajafunga mlango. Kwa hiyo mwanamke akaenda akanyatia, akaona mambo ambayo yanatendeka, na alishituka sana, akaogopa sana, na akasema sasa inakuwaje, kumbe nimeolewa na mwanaume ambaye ni Freemason. Mwanamke alichokiona ndani ni kwamba ameona kwamba mume wake lile vazi ambalo amelivaa ndani yake alivyoangalia, akachungulia na kuangalia, akaona kwamba kwanza kuna hela nyingi, yani kuna hela nyingi sana kwenye hicho chumba. Lakini cha kushangaza zaidi, anashangaa humo ndani kuna jeneza. Kuna jeneza. Kwa hiyo mume wake akawa analala kwenye hilo jeneza, anaingia analala afu anafunika. Kwa hiyo yeye anakuwa amelala ndani ya hilo jeneza. Baada ya hapo sasa mwanamke baada ya kuona hivi akashituka na akaamua kutoka sasa kimya kimya kwenda kulala. Kwa hiyo na mume alivyofika kulala, basi mwanamke yupo kimya. Siku nyingine tena hivyo hivyo mwanamke akaamua aende tena achunguze mambo ambayo yanaendelea. Siku nyingine sasa alivyoenda akashangaa, anaona baada ya mume wake kulala, anavyoamka sasa, mume akishalala kwenye hilo jeneza, anavyoamka sasa, anavyotoka, kuna joka ambalo linakuwa linakuja linajiviringa linajiviringa linajiviringisha. Baada ya hapo sasa linatema hela, linatema hela, linatema hela, linatema hela, linaacha pale, baadaye linapotea. Kwa mke bado akawa anaendelea kuogopa, lakini hakuwahi kumwambia mume wake, na alikuwa anatunza siri kwa namna hiyo. Lakini anaona mambo yanaenda vizuri, maisha yanaenda vizuri, anaona kabisa hamna kitu ambacho mwanaume hampatii. Kila kitu mwanaume anampa hela, anampa hela, yani hela ambayo ni ya kutosha. Unajua maana ninavyosema kwamba hela ya kutosha, yani anapewa hela ya kutosha kweli kweli. Nadhani wanawake mnanielewa. Anapewa hela ya kutosha na kila kitu, mahitaji yote. Labda pengine kuna siku kama labda mwanaume amemwachia hela, labda pengine amemwachia kwa siku 50,000. Anamwachia hii kwa ajili ya matumizi ya leo hapa nyumbani leo tu. Na baada ya muda labda akampigia simu akamwambia, usipike mke wangu, njoo twende sehemu fulani tukale. Kwa hiyo utakuta sasa hela hiyo amepewa na hajapika, hajafanya chochote, wanaenda huko wanakula, mwisho wa siku wanarudi na vitu tena. Kwa hiyo hela inakuwa ni mali yake mke. Kwa hiyo kila siku alikuwa anapewa kuanzia 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo sasa baada ya hapo maisha yakawa yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Mwisho wa siku sasa mwanamke akaona hapa yasije yakanitokea puani, mwisho wa siku mimi nisije nikauawa kabisa, mume wangu asije akaniua kabisa. Kwa hiyo akawa anaendelea kutunza siri, lakini akawa anawaza moyoni mwake itabidi aondoke, atoroke, aende nyumbani kwake. Ila baada ya hapo sasa, huko anasubiria, huko anawaza kwamba aondoke aende nyumbani. Mume wake sasa baada ya kuona kwamba alikuwa anaendelea kufuata haya masharti, sasa Aliyeumbua, aliyeharibu ni mke wake, baada ya kwenda kuchungulia na kuona mambo ambayo yanaendelea. Mke wake jinsi ambavyo alikuwa anajua kuna mambo ambayo yanaendelea, na akawa anaendelea kuchunguza tena, anaendelea anachunguza. Anasema kuna siku tena mke wake alivyoendelea kuchunguza akaona fuvu kubwa, alivyoliona akashtuka, na baada hapo hilo fuvu likapotea. Baada hapo sasa kuna siku tena akaona fuvu, lakini mwisho wa siku likageuka likawa tu vumbi vumbi, udongo udongo. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa ni ajabu ajabu kwake mwanamke, na akawa anaendelea kutunza siri, na akawaza sana, je, nikiwaambia watu inakuwaje? Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba mwanaume huyo amekiuka masharti, kwa maana kwamba mwanamke ndiye amemuumbua bila yeye mwanaume kujua. Na baada ya kuona kwamba amekiuka masharti, mwanaume akaanza maisha yake akaanza sasa kuwa ya chini, kwa maana kwamba kwa kuwa alikuwa amekiuka masharti, maisha yake sasa na hela zile na kila kitu ambacho alikuwa anaendelea kuwa nacho vikaanza kuteketea, vikaanza kupungua, hela zilikuwa haziji tena na mambo mengine. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku sasa alipewa direction, huyo mume alipewa direction huko kwa habari ya Freemason wanaona kwamba kama ukikiuka masharti kuna mambo ambayo unakuwa unapewa, unakuwa unaambiwa. Kwa hiyo huyo mwanaume aliambiwa kwamba atoe mtoto, amuue mtoto wake ambaye anampenda sana, amuue ili aweze kulipiza pale ambapo amekiuka masharti. Sasa mume wake kwa kuwa siku zote alikuwa anatunza siri, sasa kwa habari hiyo baada ya kuona kwamba amefilisika, akaona sasa hapa watu watanionaje? Mimi nilikuwa naonekana tajiri, nilikuwa mtaa mzima wananiona mimi tajiri, sasa inakuwaje leo wanione maskini? Kwa hiyo akaamua sasa aende tu amwambie mke wake kwamba mke wangu, ninaomba tumtoe huyu mtoto wetu ambaye tunampenda sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Mke alishtuka sana na akashangaa sana na akaogopa sana. Unajua mwanamke ni mwanamke ambaye kwanza unajua kubeba mimba miezi 9. Alafu sio miezi 9 tu, mimba zinavyotesa watu. Sio kutesa tu, mimba zinavyochakaza watu. Yaani hata kama ulikuwa na rangi nzuri, wengine rangi yako inabadilika, wengine kuna namna nyingi nyingi tofauti tofauti. Alafu sasa wakati wa kujifungua, hiyo hiyo mimba ambayo umekaa nayo kwa miezi 9, wakati wa kujifungua sasa ni shida zaidi, ni maumivu zaidi. Kwa hiyo kuna operation au kujifungua kwa shida au vyovyote vile ambavyo mwanamke yeyote ambaye ananisikiliza anaelewa vizuri. Kwa hiyo mwanamke alivyoambiwa hivi na mume wake akashangaa, akaogopa sana. Akasema hapa siwezi kutoa mwanangu, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kwa hiyo sasa ikawa ni ugomvi. Mume anataka mtoto auawe, afe. Mwanamke hataki. Mwanamke akaamua kuwachukua watoto wake wote wawili akaenda nao nyumbani kwake kilazima. Alivyoona kwamba mume hayupo ameondoka, akaamua kutoa watoto wake akaondoka nao kwa lazima bila mwanaume kujua. Na baada ambavyo mwanaume alivyokuwa anampigia simu anamwambia watoto wangu wako wapi? Mwanamke anamwambia kwamba watoto wangu nimewaweka sehemu salama, nawapenda watoto wangu. Pamoja na kwamba tunaona jinsi ambavyo mtoto alivyokuwa anateseka. Mtoto huyo alikuwa anateseka sana, anaumwa sana kwa sababu mpango wa kutaka kumuua ulikuwa tayari umeshapangwa. Kwa hiyo alikuwa anaumwaumwa sana, alikuwa anaumwaumwa sana. Na mwisho wa siku sasa huyo mama kukata tamaa, akawa anaendelea kumtunza huyo mtoto na kumlea na huyo mtoto mwingine. Basi baada ya hapo sasa mwanamke baada ya kuona hivi akasema hapa hiyo ndoa mimi kwa kweli naona kabisa hapa basi. Akaamua sasa, alivyoondoka pale nyumbani kimya kimya kisirisiri, akamwambia mume wake kwamba mimi nitakuja. Kwa hiyo akamwambia kwamba mimi na wewe basi, akamwambia nitakuja. Kwa hiyo akawa anaendelea kuishi nyumbani kwake, akasema nitakuja. Kwa na kule nyumbani kwake yule mwanamke walikuwa wanajua kabisa ni mwanamke ambaye ana pesa. Kwa akienda nyumbani kwake kwa baba, mama, ndugu zake, kwa wanamjua jinsi ambavyo ana pesa. Kwa hiyo akashangaa mbona amekuja tu ghafla, afu amekuja tu hasemi chochote, yupo tu. Kwa hiyo ikabidi sasa wapange wamuulize imekuwaje, mbona sio kawaida yako?
Basi akaendelea kukaa. Baada ya wiki 2 hivi akaanza sasa kuwasimulia na kuwaelezea mambo ambayo yamemkuta kwenye ndoa yake. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mamake akamwambia, kaa hapa, tuendelee kukaa hapa kwa sababu hujaua, kaa hapa, ishi na watoto wako hapa na utalea watoto wako vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, huko mwanaume anampigia simu rudi, mke anasema nitakuja. Hivyo hivyo mke anasema nitakuja. Baada ya hapo sasa ndoa ikavurugika kwa namna hiyo. Ndoa ikavurugika, ndoa ikawa ndoano. Kwa hiyo watu hawa wakatengana kwa namna hiyo. Katika ushuhuda huu ni mimi GETRUDE KOMBA, tunakupenda. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea.